Naanza moja kwa moja kwa kuwatambulisha wageni wetu hii leo. Naanza na Dr. Hezron Mogambi. Si mgeni katika kipindi chetu cha NTVSasa, amekuwa mchanganuzi wa masuala tofauti, ni mmoja wa wahadhiri wakuu katika chuo kikuu cha Nairobi hapa jijini Nairobi. Karibu sana katika studio zetu. Upande wake kushoto ni Bi Cynthia Mutere, vile vile mchanganuzi wetu wa masuala mengi ya kisiasa hapa NTV na vile vile mfuasi sugu tu wa chama cha Ford Kenya, na kwa hivi sasa ni mwenyekiti wa kundi la wanasiasa wanawake katika Ford Kenya, maanake wanasema ni Women League katika Ford Kenya.
Asante sana.
Karibu sana katika NTV.
Asante, asante.
Kulia kwangu naye Bwana Gitungo Wamere ambaye yuko katika taasisi inayofahamika kama Mzalendo Trust, moja ya taasisi ambazo zimekuwa zikipigania kwamba viongozi ambao wamekuwa na matatizo kuhusiana na maadili na uadilifu wasiweze kuidhinishwa kuwania viti tofauti. Vile vile anawakilisha National Integrity Alliance. Karibu sana katika studio zetu. Na mwisho tu ni wakili George Kithi wa kampuni ya mawakili Kithi and Company. Karibu sana katika studio zetu. Amekuwa mchanganuzi wa masuala mengi tu hapa NTVSasa. Na pia niwafahamishe kwamba tulikuwa tumetarajia kuwa na mbunge wa Nandi Hills Mheshimiwa Alfred Keter ambaye anawania tena kiti hicho kwa tiketi ya chama cha Jubilee, lakini amekuwa ambaye mmoja wale wazongwa na masuala ya uadilifu na maadili, lakini bado tunamsubiria kama atakuja studioni basi ataweza kutupa vile vile sauti yake kuhusiana na masuala ya maadili na vile vile sauti ya Jubilee katika mjadala wetu. Pengine nianze na Bwana Gitungo, manake tunajadili masuala ya maadili. Kitu gani ambacho mlitarajia kuona kutoka kwa IEBC hasa kuhusiana na viongozi ambao maadili pengine wamekosa na vile vile uadilifu hawana?
Wacha kwanza nianze kwa kusema vile ambavyo wanasiasa ambao tuliwapatia kadi nyekundu wamepatiwa ruhusa ya kutafuta vyeo mbalimbali ni jambo ambalo ni la kutamausha na kushusha moyo, lakini wacha niseme kwamba bado hatujapoteza matumaini kwa kuwa mwananchi pia atafanya uamuzi wake. Lakini tulipokuwa tunaanza kampeni hii, utakumbuka kwamba mnamo mwaka wa 2010 Wakenya waliandika agano lao lipya kama jamii ya Wakenya, na katika katiba wakaweka maadili ambayo Wakenya wanafaa kufuata, Wakenya wa kawaida na pia Wakenya ambao wamepatiwa wajibu wa kuongoza katika sehemu mbalimbali za uongozi. Lakini chapter 6 ambayo tuliweka katika katiba yetu bado haijakuwa ikitekelezwa na bado haijatekelezwa, na sheria ambazo zilitengenezwa kuitekeleza hii kifungu hiki cha 6 cha katiba zilikuwa ni sheria ambazo hazijamakinika zaidi. Na ndiposa tukaanza hii kampeni, ndiposa tuweze kushirikiana na tume ambazo zimewekwa na katiba kama ile ya EACC ili tujue ni kiwango kipi, ni viwango vipi ambavyo tutakavyowawekea viongozi ili wasitafute vyeo katika uongozini, ni viwango vipi ambavyo tutawawekea na kifungu hiki kitatekelezwa vipi, kwa sababu kimekuwa kikitekelezwa. Katika katiba yetu kuna kipengele cha 50 ambacho huwa kinasema mtu ana hatia mpaka wakati ambapo there is reasonable doubt, there is no reasonable doubt, ndipo atapatikana akona hatia. Lakini kifungu hiki cha 6 cha katiba, je, kinafaa kufafanuliwa kupitia kifungu kile cha 50 ama kinafaa kufafanuliwa tofauti, kwa sababu ni kifungu ambacho kinaangalia maadili yetu?
Bila shaka tuna wakili mbele yetu, Bwana George Kithi, katiba inasemaje kuhusu kiongozi ambaye alikosa maadili au uadilifu? Je, anazuiwa mara moja kutoshiriki uchaguzi wowote ama kupata cheo chochote katika wadhifa wowote wa umma?
Naam, katiba inaashiria kwamba mtu akiwa katika ofisi lazima ashikilie ofisi hiyo kupitia kwa maadili ya katiba, na akikiuka itakuwa amekosea maadili ya katiba. Kwa hivyo ni njia moja ya kumtoa. Kwa mfano, wewe ukiandikwa kazi, kuna barua utapewa na kuna mkataba utakuwa nao, utaambiwa kwamba ukija kwa mfano kazini umelewa, umekiuka maadili sugu, kwa hivyo utafutwa, tukaita summary dismissal. Kwa hivyo hiyo ndio kawa ni aina moja ya mkataba ndani ya katiba. Pili ni kwamba katiba pia inaashiria kwamba mtu yeyote lazima apewe haki yake, kwamba lazima atasikizwa na uelekezi wa kesi vile inavyoelekea katika ile process, the appellate process, Ambao ni lazima ukate rufaa, uruhusiwe ukata rufaa mpaka mwishowe uonekane kwamba wewe uko na makosa. Alafu tatu ni kwamba wakati wa utunzi wa katiba, ile mithili ya na mizani ya mtu kwamba atakuwa amekiuka katiba ama hatukufikia hapo, kwa sababu tuliweka mikakati lakini hatukusema ni vipi mikakati hiyo itakavyotekelezwa katika uwajibikaji katika afisi za umma. Kwa hivyo shida ni kwamba lazima baada ya hapo kuwe kulikuwa na utunzi fulani wa sheria ili kwamba kuwe kuna mwambatano kati ya vile katiba inavyoashiria na utendakazi wenyewe na uwajibikaji, ili kwamba kifungu ambao ni chapter 6 kiweze kuweza kutumika. Kwa sasa hakitumiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna sheria inayoambatanisha tabia ya mtu na vile katiba inavyosema na kwamba ni makosa gani ama kitu gani kitakachofanyika kama mtu amekiuka, kwa sababu katika katiba hiyo hiyo inaashiria ya kwamba mtu hawezi adhibiwa bila sheria. There's no punishment without legislation. Kwa hivyo ukitaka kuadhibu mtu mpaka utunge makosa, alafu mtu akipatikana na makosa ndio umwadhibu. Huwezi adhibu mtu bila kuwa na sheria. Kwa hivyo kama bunge lingetunga sheria basi alafu na adhabu yake, hapo ndio ikawa kwamba kwa sasa tungekuwa tunasema watu hawawezi kusimama kwa sababu sheria inawakataza. Kwa sasa sheria haiwakatazi kwa sababu hakuna mazingira hayo ambayo tunaweza kuyatumia.
Naam, bila shaka Dr. Hezron Mogambi, pengine nikuulize hili, jumla ya viongozi 106 walikuwa wametajwa kama ambao hawastahili kupewa nafasi ya kuwania ama kuidhinishwa na IEBC, lakini kufikia sasa tumeweza kufahamu kwamba ni mmoja tu wa wagombea anafahamika kama Chitavi Anthony Mkala kutoka Mombasa, ambaye alikuwa anawania kiti cha ubunge ndio aliweza kuzuiwa, lakini wengi waliidhinishwa. Wengi waligusiwa na masuala ya pengine kwa mfano magavana, wengine walisusia kufika katika mikutano ya kamati ya seneti kuchunguzwa kuhusiana na matumizi ya fedha. Je, hiyo peke yake ilikuwa inatosha kwamba gavana asiidhinishwe? Hiyo peke yake inatosha kwa kutofika katika kamati?
Naam, nafikiri wakili ameeleza vizuri kwamba kuna mikakati ambayo inafaa kufuatwa kabla ya mtu kupatikana na hatia, na nikitoa mfano wa huyu ambaye uamuzi wake sasa umetupiliwa mbali, ni kwa sababu tayari alikuwa amefikishwa mahakamani na akapatikana na hatia ya kosa lile. Lakini sasa tatizo lililopo ni kwamba kwa sheria zetu kwa sasa huwezi kusema kwamba wakili fulani amefanya makosa fulani na ukamhukumu kwa jinsi hiyo bila kumfikisha mahakamani. Wala sheria haielezi hatua za kufuatwa. Kwa mfano kwamba mtu akituhumiwa na taasisi fulani afanye nini? Ang'atuke au akae kando kwa muda akichunguzwa au aondolewe kabisa. Kwa hiyo sheria, taratibu za sheria hazijawekwa wazi. Lakini kile ambacho sasa tunaegemea ni kwamba katiba inachukulia kwamba kila mtu yuko huru kwa tuhuma zozote zile mpaka wakati sheria itakapochukua mkondo hadi mwisho. Kwa sababu hata idara ya mahakama kwa mfano ikimpata mtu fulani kwamba ana hatia, anaweza kukata rufaa, na wakati ule wa kukata rufaa bado hukumu ya mwisho au hajachukuliwa kwamba lile wazo kwamba yeye ana makosa lipo. Kwa hiyo mpaka mwisho kabisa, labda akikubaliana katika hatua ile kwamba sheria imechukua mkondo wake, basi ndivyo. Lakini kama ilivyo, inaonekana kwamba itabidi tupige msasa zaidi sheria inayohusika ili tuweze kuipa msumeno au nguvu zaidi za kuweza kukabiliana na visa vilivyopo.
Bila shaka Bi Cynthia, EACC iliandikia barua IEBC kuhusiana na majina ya wagombea hawa. Kwa hivyo ilitarajia kwamba IEBC ingechukua hatua. Je, hatua moja ambayo IEBC ilistahili kuchukua ni ipi?
Kurudishia EACC hiyo kazi yake. Hiyo ndio hatua IEBC ikifanya, kwa sababu kwa katiba yetu kila taasisi imepatiwa kazi ambayo inafaa kufanya, na IEBC kazi yake ni kusimamia uchaguzi, kuona kwamba kila chama ama wenye wamesimama kivyao wanakuja, alafu nao wanapanga vile watu watachaguliwa, alafu na kuendesha hiyo shughuli ya uchaguzi. Sasa kazi ya IEBC sio kuchunguza yani ule uchafu juu ya mtu, hiyo ni kazi ya EACC. Sasa EACC kusukumia IEBC na kuwawachia hiyo mzigo, alafu nayo IEBC wanajibu kwamba ati wanaangalia. Wangerudisha waseme sisi kazi yetu ni kuendesha shughuli swala ya uchaguzi, sio kuangalia vile watu wana dosari ama nini.
Masuala ya uchaguzi
Sasa hiyo ni kazi ya EACC, na sasa hapo tunaona kwamba wataendelea kurushiana hiyo mpira, na sasa sisi wananchi ndio tunasikia yani hii katiba haituendei vile tuliitaka, kwa sababu sisi tuliona tulitoa maoni yetu yakawekwa huko ndani, lakini sasa tunaona kwamba kwanza kabisa hii kipengele ya 80 inasema bunge ndio itatoa hizi sheria, vile wenzangu hapa kwa meza wamesema. Lakini sasa hii bunge ya 11 ndio tungeipiga msasa yote, kwa sababu hawajafanya hivyo.
chochote.
Na sasa hatuna chochote cha kuwashika. Na ukiona kila mmoja ambaye anatajwa, hata nilikuwa nasikia Bi Shollei akizungumza, na yeye ndio anajua sheria sana, anajua kabisa hakuna popote unaweza kumpeleka, kwa sababu kila ambapo EACC haina ile nguvu, ikipatia DPP, DPP hawana ile evidence ya kupeleka kotini. Koti pia haiwezi kuhukumu mtu bila evidence. Sasa hakuna safari na hizi makesi.
Masikitiko makubwa kwamba ni sawa na kufungwa mikono na miguu, hatujui tufanyeje, ila tu kusubiria Agosti 8. Hata hivyo tutarejea kuuliza swali lingine muhimu kuhusiana na maadili na uadilifu kabla ya kugeukia maswali ama masuala ya ahadi zilizotolewa kati ya viongozi wa Jubilee na NASA. Naam, asante kwa kusalia kwenye NTVSasa. Mchana huu leo tunajadili maadili na uadilifu miongoni mwa viongozi walioidhinishwa kuwania viti tofauti katika uchaguzi utakaofanyika Agosti 8 mwaka huu 2017. Hali tulipoachia tulipokuwa tukijadili ni kwamba tumefikia sehemu ambapo hakuna lolote linaloweza kufanywa kuhusiana na viongozi ambao wametuhumiwa kuhusika kwa njia moja au nyingine ya kutokuwa na maadili, iwe ni ubadhirifu wa fedha ama uwizi ama chochote kile. Bwana Kithi, pengine nirudie kwako. Kwa sasa hivi kila mtu anatazamia tu Agosti 8 kuchagua viongozi, na bila shaka vyama na miungano tofauti viko mbioni kuhakikisha kwamba wabaya wao wanachaguliwa.
Naam.
Je, ipo nafasi kwa vyama vya kisiasa, muungano au hata wananchi kuhakikisha kwamba viongozi waliotajwa hawatakuwa baadhi ya wale watakaochaguliwa kuingia ila bunge, kwa magavana na hata MCA na kadhalika?
Nadhani hiyo nafasi tuliikosa na hakuna nafasi kwa sasa. Kwa sababu gani? Kumbuka kwamba chama chenyewe pia si cha mtu binafsi kwamba inakubali ama kukataa mtu. Chama ni chama ambacho kinasajiliwa kwa minajili ya sheria. Kwa hivyo ile zile kazi inayofanya responsibilities ni public responsibilities, na lazima itende haki kwa kila mtu. Kwa hivyo chama chenyewe lazima kiwe na ile misingi ya kikatiba. Kama katiba yenyewe inasema kwamba huwezi fukuza mtu bila kumpa kanuni za kisheria, ikawa kwamba ana haki zake ndani ya chama, kwa sababu haki ziko kila mahali. Sasa vyama pia vina hivyo hiyo kejeli kwamba sheria inawafunga kwamba ni lazima watendee haki kila mtu. Kwa hivyo lazima tuseme kwamba na tukubali kwamba mwenye kuamua sasa ni mpiga kura, kwa sababu uelekezi ukielekezwa kwa mtu ambaye ana tuhuma fulani, kumbuka kuna tuhuma ambazo mtu hata akipelekwa kotini, na mara nyingi hufanyika, anapatikana hana makosa. Na pili, hata kama mtu amepatikana makosa kotini alafu ameadhibiwa, je, mtu akishaadhibiwa kotini na amefungwa tuseme miaka 2, akitoka bado ni mhalifu? Haiwezekani, kwa sababu yeye ashatimiza adhabu ambayo jamii imempatia.
Ashatumikia.
Kwa hivyo kama umefidia jamii kwa kutumikia adhabu, huwezi kwamba unatengwa. Lazima upewe haki zako zote. Haki moja ikiwa ni kule kuwa unaweza kushindana katika kura. Kwa hivyo inakuwa vigumu kidogo, kwa sababu wewe unatimiza haki yako, unalipa kodi inavyotakikana, unashikilia maadili yanavyotakikana, kwa sababu wewe usharekebishika ama ushalipa fidia kwa jamii. Kwa hivyo kusema kwamba wewe ushatoka jela siku mbili ama miaka 2 iliyopita huwezi kusimama, ikawa kwamba pia hiyo ni kumtenga, kwa sababu yeye ashatumia kifungo, adhabu ashaitumikia, asharudi katika jamii, anatenda vilivyo kama jamii inavyotaka. So leo hii ni vipi unaweza kumtenga, ikawa kwamba ni kumnyanyasa. Kwa hivyo ni sheria ambayo kidogo ni msumeno kote kote inakata. Na ukweli wa mambo ni kwamba tukijaribu kutimiza hii sheria lazima tutegemee watu ambao wataitunga.
Kwa hivyo mahali ambapo tulikosea ni kwamba wakati wa kutunga katiba tungeliona hili jambo mapema tukalitunga, likuwa nafasi mwafaka. Lakini kwa sasa ni kwamba lazima tutegemee bunge. Wabunge ni wale ambao tunawajua, ambao kuna sintofahamu nyingi kuhusu tabia zao.
Naam.
Sasa wao wakitunga sheria kama hiyo wanajitia katika limbwi la shida. Kwa hivyo wao wenyewe watakuwa na tathmini ya kwamba hatuwezi kutunga sheria ambayo sisi wenyewe itatuuma. Kwa hivyo sasa hapo mazingira hayo ya kwamba bado tuko na shida kuhusu kipengele kuhusu mambo ya ufisadi na mambo kutowajibika katika afisi za umma.
Naam, bila shaka Bi Cynthia, najua unaketi katika ngazi za juu za maamuzi katika chama cha Ford Kenya. Leo upo uwezekano kwamba vyama vya kisiasa na muungano pia vinaendeleza taswira hii ambayo tunaiona kwamba viongozi waliokosa uadilifu ambao hawana maadili wanaidhinishwa, kwamba kwa mfano badala chama kiseme kwamba fulani wa fulani tumtenge, hatumtaki kwa sababu amehusishwa na masuala fulani ya ufisadi, chama ama miungano haiwezi kufanya hivyo.
Yanaweza, kwa sababu tuko na mfano. Nafikiri huyu mwenye alikuwa anasimamia Mungiki, nafikiri Njenga, alipeleka makaratasi yake kwa Jubilee, nao chama cha Jubilee kakataa kwa sababu walifikiri labda sifa zake sio nzuri sana na wakutaka sasa awe mwanachama wa Jubilee.
Mike, naam.
Sasa naye akasonga ameenda kwa KANU, na tumeona
Lakini KANU imemkubali.
KANU imemkubali, hawakuona taasisi yoyote na yeye, kwa sababu mpaka vile wakili amesema, mpaka uhukumiwe kisheria, na unaweza kwenda utumike ile kifungo chako na utoke na uendelee. Sasa chama pia imefungwa kwa sababu mtu akija naye anakuja na haki yake kama mwananchi, na kuna haki ya kuingia kwa hiyo chama, alipe vile, afate zile sheria zote ziko kwa chama, alafu nawe umtendee ile haki vile pia katiba ya chama imeeleza. Sasa pia chama pia zinakaa tu kama hizi taasisi zingine.
Dr. Mugambi, sijui sasa wananchi wahamasishwe vipi ikiwa pengine muungano wa kisiasa kwa mfano NASA ama Jubilee au hata chama cha kisiasa iwe ni Maendeleo Chap Chap, chama cha Mashinani na kadhalika, kinaweza kuhamasisha vipi mwananchi kwamba kiongozi fulani maadili yake si mazuri, iwe ni kiongozi wa chama fulani ama chama kingine, ili mpiga kura aweze kufanya maamuzi ambayo yatapelekea kuzuiwa hatimaye kwa kiongozi ambaye maadili yake si mazuri kuchaguliwa?
Kwanza nafikiri kwamba vyama vingekuwa nguzo muhimu, ngazi muhimu katika kuhakikisha kwamba sehemu ya katiba.
Dr. Nakuomba nikukatize tu, kuna simu moja halafu nikupe nafasi.
Naam. Sawa, sawa.
Karibu sana katika NTVSasa. Nafahamishwa kwamba kuna simu moja. Moses kutoka Kikuyu, nafikiri kama unatupokea uliza swali lako ama maoni yako tafadhali.
Halo.
Naam, Moses tunakupokea, lakini punguza sauti ya runinga yako tafadhali.
Sawa sawa.
Naam.
Sasa mimi Moses
Sema kwa sauti tafadhali.
nilikuwa nasema wananchi ndio wako na uamuzi mkubwa, kwa sababu ikiwa mtu si mzuri na ikiwa na ako na maneno ile inafaa anafaa wananchi ndio wataamua tarehe 8 mwezi wa tarehe 7 mwezi wa 8 uamuzi utatoka kwa wananchi.
Naam. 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 Kwa hivyo wao nataka wapiga kura wenyewe wafanye maamuzi yao.
Wanakura wafanye mambo yao kama sisi.
Naam, asante sana. Nafikiri kama anavyosema yeye ni kwamba bila shaka chama kina jukumu, lakini ikumbuke kwamba vyama hivi vinataka kushinda katika maeneo bunge fulani, viti vya ugavana fulani. Sasa itakuwaje vyama hivi viweze kumshawishi mpiga kura kwamba wasimchague fulani wa fulani?
Kama nilivyokuwa nikisema, nafikiri huyo mwenzetu kutoka Kabete anasema lile lile ambalo nilikuwa nikisema kwamba kwa sababu vyama ndivyo ambavyo vingekuwa ngazi rahisi na muhimu katika hali ambayo tunayo, kwamba vyama vyenyewe vina ushahidi wa mienendo na tabia na baadhi ya mambo ambayo yanashughulikiwa na sehemu hiyo ya katiba. Kwa hivyo wangejua kwamba wao wana nafasi muhimu ya kuweza kuhakikisha kwamba sehemu hiyo muhimu sana ya katiba inatekelezwa. Lakini kwa sababu kama ambavyo umesema, vyama pia vinataka wanachama wengi, vinataka uungwaji mkono sana, vinataka vigogo. Baadhi ya vigogo hao ni wale ambao wamehusishwa na ufisadi, na hela hizi za ufisadi ndizo zinazotumika katika kampeni. Sasa inakuwa ni matatizo makubwa. Kwa hivyo nafikiri ngazi ambayo ni ya chini kabisa na ambayo ndio ngazi muhimu ambayo sasa imebaki ni ngazi ya mpiga kura. Kama ambavyo mwenzetu huyu amesema, yule mpiga kura, kwa sababu kura, Nimrod, ni uamuzi wa mtu binafsi na ni jinsi ambavyo anahisi na kumuona mwaniaji fulani. Wala yeye akipigia mtu fulani kura haulizwi ni kwa nini. Kwa hivyo naam.
Daktari, ni sawa, lakini ikumbuke kwamba huyu huyu mwaniaji ndiye mwenye hela nyingi mashinani, ndiye mwenye kushawishi mpiga kura mpige kura.
Naam. Naam.
Sasa itakuwaje tena mpiga kura aje amtoe yule yule aliyempelekea mifuko ya unga, aliyemlipia karo ya watoto wake skuli,
Tumekuwa tukisema Nimrod mara nyingi kwamba kula unaweza kula, wala tumbo halikatai kula kama kuna nafasi, manake kuna kesho vile vile. Lakini kura ni jambo lingine tofauti, manake hakuna mahali ambapo umewekewa kitu ambacho kitaonyesha kwamba wewe umepokea hela au unga ama nini cha nani au mpigie kura fulani.
mpigia fulani.
Ni hisia za mtu, ni uteuzi wa mtu, na kama kwa hakika unamuona kwamba huyu kwa urais ndiyo ambaye anafaa, huyu kwa ubunge ndiye ambaye anafaa, kwa sababu ni mtu ambaye ni mweupe, ni mtu ambaye hashiriki ufisadi, ni mtu ambaye mienendo yake ni mizuri, hata hapa nyumbani, wapi, ofisini, kila mahali, basi unampigia kura. Sio lazima akupe hela. Kwa bahati mbaya, Nimrod, tumezoeshwa na tumezoea nchini siasa ambazo zinaendeshwa kwa hela, kwa pesa nyingi, na ndipo unapoona kwamba wale ambao wanachukua hizi pesa wanaiba kwa hakika na kushiriki katika vitendo vingine ambavyo vinakwenda kinyume cha katiba, ndio hao hao ambao wana ushawishi mkubwa katika siasa za Kenya, na ndio wanaenda tena kuomba kura katika vyeo vikubwa kama vile gavana na seneta na kadhalika. Na tena kwa bahati mbaya, kwa historia yetu, sio wakati uchaguzi huu tu, historia yetu hata kabla ya kuja kwa sehemu hiyo ya katiba, historia yetu inaonyesha kwamba watu hao ambao wametajwa kila mara ndio hao ambao wamekuwepo kwa muda na wamekuwa wakichaguliwa kwa kutumia hela hizo.
Hebu wacha nichangie hapo kidogo, kwa sababu kwa kifupi, ukiona sasa mtu kama wakimweka dosari kama Anne Waiguru, akirudi huko atasema alipeleka miradi za NYS Kibera ama Kisumu, alafu ionekane alianza kupigwa na watu wa NASA labda.
Naam, kwa kifupi tu.
Akirudi Kirinyaga atasema ye alikuwa anapigwa na watu. Sasa ye anaonekana kama shujaa, ujui, kwa sababu kwa kila case ama kwa kila tuseme case kuna mshtakiwa na yule anashtaki, na mpaka ujue vile yeye mwenyewe anajishtaki, anasema yeye alikuwa anatenda kazi yake.
Anashtaki
Kwanza yeye ndio alianza kuangaza hii kisa, tena ikabadilika ikarudi ati yeye ndio mfisadi.
masuala ya ufisadi.
Anaweza kujitetea mbele ya watu wake, watu wake wakamwona yeye ndio shujaa na wakampa kura, na hiyo ikaendelea, na hiyo ni mfano tu, itaendelea kwa wote ambao wameshtakiwa ama wamepatwa na dosari. Unaona, sasa ni vigumu ukiwachia wapiga kura waamue wenyewe.
Naam. Naam.
Nimrod, wacha nichangie hivi kwamba ijapokuwa tuna chombo kinaitwa kura, lazima tuamini wa Kenya, na kuamini kwao ni kwamba wana haki ya uamuzi ambao haijasitishwa na lolote, tukaita absolute discretion, kwa sababu wajua kura unaweza ipiga kwa kutumia ujinga, kwa kutumia sababu ya ukabila, kwa sababu yote, na hakuna mtu yote, hata sheria hata katiba haijasema usipige kura kwa mithili ya ukabila, haijakataza hilo.
Takuuliza. Msingi.
Kwa hivyo ni haki yako kupiga kura kwa mithili ya kikabila, ama kama mtu ameiba umpende hivyo hivyo na umpigie, hiyo ni haki yako. Kwa hivyo ni hivi kwamba ni lazima jamii iweze kuelezwa mara kwa mara na ijikuze kupitia kwa elimu, kupitia kuwapa, kuwafidia, ili kwamba wao wakipewa pesa, pesa zile ziwe hazina ushawishi mkubwa, kwa sababu pesa bado wanazo za kujikimu kila siku. Ikawa kwamba maisha yao ni lazima wapate ile 100 ndo maisha yao waweze kuepuka kifo, basi ikawa ni jambo kubwa zile pesa wanazopewa, lakini ikawa zile pesa wanazopewa kwao ni hafifu, kwa sababu wanayo mapato yao.
Maana zitabadilisha maisha. Naam.
Sasa ikawa haibadilishi nia yao.
Bila shaka
Naam.
Niongeze, lakini
Gitonga, utakuja kwako. Tupokee simu moja tu alafu nimalize na wewe kabla ya kuingia katika mada nyingine. Karibu sana katika NTVSasa. Naarifiwa kwamba kuna simu moja imeingia. Tueleze jina lako, unapiga kutoka wapi na maoni yako ama swali lako kwa wageni wetu kwa kifupi tu.
Ya, hujambo ndugu Nimrod.
Naam, si jambo, sijui wewe.
Asante, nataka ni
Naam, endelea Philip.
Halo, unanipata?
Nakupata sasa.
Asante sana. Kwanza nataka nimkosoe huyo wakili ndugu George Gidi kwa kusema ya kwamba ni haki ya mtu kumchagua kiongozi ambaye ni mbaya.
Naam.
Kwa mtazamo wangu, kwa neno hili, kuangalia hili neno haki, hakuna haki ya kufanya jambo lisilo kumchagua mtu asiyekuwa na haki. So nafikiria ni makosa hapo kidogo, na ni wakili, na ningeomba wachanganuzi wanaposema waseme kwa kuangalia pia maneno ambayo wanayasema.
Naam.
Si haki kumchagua mtu ambaye hana haki, amefanya makosa. Jambo lingine ambalo ningependa kuzungumzia ndugu Nimrod ni kwamba EACC wamefanya vizuri kuleta yale maneno, lakini ni kwamba wamechelewa kwa sasa.
Naam.
Na pia IEBC wanafanya makosa pia kukubali ya kwamba wataangalia jambo ambalo wanajua hawana uwezo kisheria ulitazama.
Naam. Naam. Naam.
Pili, nafikiria vyama party vinafanya makosa kwa sababu vinapokubali wale viongozi wabaya vinafanya wananchi pia kuwachagua, sababu ikiwa kiongozi wa chama chako, wewe ni mfuasi wa chama fulani na unaona kiongozi wako amemkubali mtu fulani, so kwa akili zetu wananchi wa Kenya kwa sasa hivi, unaona ya kwamba wale wanao sana sana tegemea mawazo ya viongozi watamalizia kumchagua yule mtu kwa sababu kiongozi wa chama cha
Naam, vinaendeleza. Asante. Philip, asante sana. Naomba nikukatize Philip. Asante sana Philip, naomba nikukatize swali lako, tumelielewa vizuri, tunataka tupate majibu kwa haraka tu. Pengine nianze na bwana wakili, maanake amekutaja wewe, lakini nafikiri hakufahamu msimamo wako kwamba kuna wale ambao wanapenda kumchagua mbaya wetu, kwamba ndiye
Naam. Aha.
Ya wetu ni wetu tu.
tutakufa naye, maanake ni
Ni wetu.
Ni wetu.
wetu, ni wetu tu.
Na wajua haki ya mtu anavyotaka kuilinda huwezi kumkataza.
Naam.
Kwa hivyo ukitaka kuchagua mtu ambaye ameiba, utamchagua kwa sababu ile haki ya kuweka kura kwa mtu kama huyo kwa jina lake ikawa unayo, na huwezi kumsitisha kutimiza haki hii.
Bila shaka hakuna mtu atakuzuia. Naam. Naam. Bila shaka. Bila shaka. Bwana Gitungo, kwa kumalizia tu mada hii yetu, hasa ukiangazia vyama, kama alivyosema Philip kwamba vyama pia vina nafasi ya kuwazuia, lakini nyinyi kama jamii ama miungano ya kijamii mnaona nani wa kulaumiwa katika hali ambayo tuko kwa sasa?
Naam.
Kabla niende kwa vyama, ningependa tukiangalia historia ya utengenezaji wa katiba yetu, mbona kile kifungu cha 6 kiliwekwa katika katiba yetu? Kuna shida ambayo tulikuwa tunataka kutatua.
Tulikuwa nayo, naam,
Na shida ambayo tulikuwa tunataka kutatua ni shida ya kutokuwa na maadili, shida ya ufisadi katika vitengo vyetu vya kiserikali. Kwa hivyo ile sheria pale iliwekwa kwa sababu fulani.
kwa lengo fulani.
Kwa hivyo sisi kama vuguvugu, kama muungano huu wetu wa Integrity Alliance, lengo letu la kwanza lilikuwa ni kuhamasisha Wakenya na kuambia kwamba katika katiba yetu kuna vile ambavyo tulisema tunataka kiongozi wetu akae.
Je, mlichelewa kufanya hivyo?
Hiyo kazi imekuwa ikiendelea.
Maanake mchujo ulifanyika na watu wakachagua wabaya wao.
Hiyo kazi kabla hata ya mchujo, hii kampeni ilikuwa inaendelea.
Naam.
Na ndiposa tulikuwa tunahamasisha Wakenya, tunawaambia tulisema kiongozi anafaa kukaa hivi na tukawaeleza. Na shida ingine iko katika vyama, nikiangazia vyama. Vyama ndiyo taasisi ya kwanza ya kidemokrasia katika nchi. Na chama kinaweza kuweka sheria ambazo zina piga msasa wanachama wao na kusema tunataka mtu kama huyu awanie kiti fulani. Lakini vyama vyetu havijakuwa vikifanya hivyo kwa sababu vyama vyetu pia havijakuwa na itikadi ama ideology ambao wanachama wanaifuata.
Naam, bila shaka.
Vimekuwa tu ni vyombo vya kupata uongozi.
Bila shaka. Naarifiwa tuende mapumzikoni tu, alafu tutarejea tena na masuala mengine, lakini nataka mutilie maanani mada ambayo tutaigeukia hivi sasa, baadhi ya ahadi ambazo zimetolewa hivi sasa na Jubilee na NASA, hususan Rais Uhuru Kenyatta na vile vile kiongozi wa NASA Raila Odinga kuhusiana tu na kampeni zao na malengo yao, mmoja wao atakapokuwa rais wa taifa hili. Cynthia, nataka nianze na wewe, ahadi ambazo tunatolewa hivi sasa, masuala ya elimu na kadhalika. Je, ina umuhimu wote kujua nani aliyetamka kwanza, nani aliyetangaza kwanza kwamba atafanya kitu fulani, na ikiwa hatatimiza basi ama fulani ameniiga kwa masuala fulani? Je, katika kiwango cha siasa ambazo naziona kwa hivi sasa, tunadunisha siasa kama viongozi ama la?
Wacha niseme hiyo ni campaign, lakini tunataka tuende kwa utaratibu kidogo, kwa sababu tukiingia kwa campaign kila mtu anatoa manifesto yake. Alafu sasa tuanze kwa kuangalia manifesto ya Jubilee ilikuwa ipi walipoingia mwaka wa 2013 na ni ipi wameweza kutekeleza, kwa sababu hiyo ndio wangekuwa wanasimama nayo. Tuliahidi hivi, tumefanya hivi, tupe tano tena, tuendelee na hii. Sasa nayo NASA wakija watasema Jubilee hawakufanya ama tungeboresha hii zaidi, kwa sababu kumbuka sasa principal wa Presidential candidate wa NASA alikuwa prime minister, na kila serikali ambayo inakuja haianzi tu upya, inaanza vitu zingine ambao walikuwa wameanza na kuendeleza. Nakumbuka kwamba hii free primary education ilikuweko walipoanza wakiwa pamoja na Kibaki, alafu walikuwa na maono ya kufanya pia mpaka kwa secondary, alafu sasa vile hawakuingia 2013, wako na hiyo azimio, wakiingia wataweza kuitekeleza. Kumbuka kwamba Jubilee ilisema tutaleta laptop, mpaka saa hii hatuzioni, na unachukua kitu kimoja na unaitekeleza hapo hapo, alafu ndio uende kwa ingine. Walisema watajenga stadium, tutafanya hii, tutafanya hii. Na sasa alafu ukiwa na hizo mpangilio zote una prioritize ni ipi nifanye kwanza, ni gani itachukua pesa nyingi, ni gani itachukua muda gani. Vile tu rais mwenyewe amesema kila kitu inafata mipangilio, lakini ukifata mipangilio ni gani unaweza kushinda haraka haraka, watu waone manufaa yake. Vile Raila anasema kwa chini ya siku 90 maisha ya watu itakuwa bora zaidi, na uone kwamba historia ya hawa watu vile wanatamka, wameshawahi kufanya chochote kweli. Tuko na hii katiba, tukiona vile Raila alisukuma katiba na kampeni ya yes, na wakiwa na Rais Uhuru pia, na tunajua pia Rais Uhuru alikuwa na Deputy President William Ruto ambaye alikuwa kwa no campaign.
William Ruto wakati huo.
Lakini hii katiba sasa watu wanajivunia ugatuzi, na tunaona ugatuzi na uzuri wa ugatuzi kule chini. Ni ipi ambayo tunaona CDF ambao walikuja pamoja, nafikiri ilikuwa NAC 2002 waliingia, na ni kitu gani utaingia na kuanza kuifanya mara moja watu waone uzuri wako ukiendelea na hizi mipango zingine. Na tunajua Raila akiweka jambo kwa kitu anaisukuma, na kweli chini ya siku 90 vile amesema tutaiona, kwa sababu tayari tuko tunakula matunda ya ugatuzi.
Naam.
Na ndio hii katiba imekuja, na tunajua ilikuwa nguvu yake ya kuisukuma.
Naam. Dr. Mugambi, nafikiri bila shaka wewe ni msomi na unafahamu kwamba mengi yanayohusiana na elimu, lakini kuna wengi watakwambia bora elimu, wengine wanakwambia bora elimu bora. Kwa hivi sasa wengi wangetazamia kwamba sekta ya elimu ingeimarishwa kwanza kabla ya vigogo hao kuanza kusema kwamba mimi nitatoa elimu ya bure. Kwa kweli ni haki ya kila mwanafunzi na kila mzazi kwamba kuona mtoto wake anasoma na anaweza kujiendeleza kimaisha. Lakini ukiangalia mtihani wa KCSE uliokamilika mwaka uliopita, matokeo yalikuweko yalikuwa matokeo ambayo hayawezi kuridhisha. Hivi sasa tunaambiwa kwamba masomo yatakuwa bure, ni kwamba tutaongeza idadi ya wanafunzi wanaosoma, lakini hizi taasisi watakazokwenda kusoma zitatoa elimu ya kiwango gani?
Asante Nimrod. Nafikiri kwanza kusema kwamba tunafaa kuangalia kila kitu kwa muktadha wake. Kwa hakika siku 90 mwaka mzima si kitu ambacho unaweza kusema kwamba kinaweza kubadilisha vitu vikubwa au vitu ambavyo vinazingatia sekta zote. Nasema hivi kwa sababu swala la elimu ni swala nyeti, ni swala muhimu sana, na ndio sababu nafikiri kwamba katika kampeni sasa
Limepewa kipaumbele.
inapewa kipaumbele kwa sababu inashika kila familia, kila mtu ambaye anakura. Na iwapo utasema kwamba utatoa elimu ya bure, kila mtu anachelea, anasema kwamba hii ni nzuri. Na ndio sababu nafikiri wazo kama hilo sasa linang'ang'aniwa, mimi nimeanzisha, mimi sikuanzisha. Nafikiri kitu muhimu katika taifa la Kenya sio tu ni nani alianzisha, kwa sababu kuna pia utekelezaji. Na kama ulivyosema, katika sekta ya elimu kuna changamoto nyingi, kwa sababu tunaweza kusema elimu ni ya bure katika sekondari kama wanavyodai sasa kusema, lakini je, katika shule ya msingi kwa sasa ubora wa elimu umefikia kiwango gani?
Uko vipi?
Kwanza. Pili, je, ni kweli kwamba ile elimu inayotolewa mpaka sasa ni ya bure bila malipo yoyote? Hilo ni swali muhimu sana kuelewa. Pamoja na hayo, tunasema viwango vyake kidogo vinasikitisha, kwa sababu ndio sababu unaona katika sekta ya kibinafsi, katika sehemu ya elimu, wanafunzi wengi sasa wameelekea upande ule, kwa sababu wanahofia hali ya elimu katika sekta ya umma kidogo inaanza kudorora, na ikidorora inakuwa ni matatizo makubwa kwetu kama nchi na kwa jumla tunakuwa na matatizo. Kwa hivyo nafikiri ni muhimu kutoa mapendekezo kama haya, elimu itakuwa bure, lakini mwanzo kile ambacho tunacho, kile ambacho ni elimu ya bure katika shule za msingi, je, tumeshughulikia kuhakikisha kwamba Yote yanayohitajika katika kiwango kile yameshughulikiwa vizuri ili tuweze kupiga hatua nyingine. Na hilo ndilo tatizo kubwa, Nimrod, katika nchi ya Kenya, kwamba tunafanya vitu kwa haraka na tunataka tu kuonekana kwamba tumefanya. Je, tunafanya vizuri? Afadhali barabara ijengwe kilomita 3 badala ya kilomita 20 ambazo ni mbovu.
Na iwe mbovu bila shaka. Tumpate Juma kutoka Kongowea, halafu tuendelee na mjadala wetu. Juma, karibu sana katika NTVSasa.
Asante sana ndugu yangu Nimrod.
Swali lako au maoni yako kwa haraka tafadhali.
Maoni yangu tu kwa haraka, nilikuwa nataka kuwauliza hawa ambao huwa wanaingilia viongozi ambao wakati viongozi wetu tuseme kwa mfano wanafanya ninio vitu vya kusaidia wananchi, wao wanakuja kuwachunguza wakati tuko katika kipindi cha uchaguzi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa nini wasichunguze watu kabla tuingie katika kipindi ambapo inaleta tension, kuleta kuwa kunakuwa na tafaruki?
Naam.
Kwa nini wao huwa wanachelewa mpaka inakuwa ni wakati tunaenda kwenye uchaguzi? Yangu ilikuwa ni swali tu watujibu hao viongozi walio hapo.
Naam. Naam, bila shaka ni maoni yake, lakini pengine tumkumbushe kwamba wajua saa nyingine huwezi kusema jambo wakati jambo lingine halijafanyika. Kwa hivyo saa hizi kampeni zimeanza, ndio inabidi basi na sisi tuwafanyie uchunguzi.
Kidogo
Nafikiri wakili, nije kwako wewe. Kwa hivi sasa mtazamo wa upande wa Jubilee ni kwamba wanataka kuimarisha sekta tofauti. Tuzungumzie swala la afya. Kina mama sasa hivi wajawazito watakaojifungua wapate bima ya bure kuweza kuwasaidia. Lakini ikumbukwe kwamba kulikuwa na matatizo kuhusiana na fedha. Sasa hivi masuala ya afya yamefanyiwa ugatuzi. Ni serikali za kaunti zinawajibikia masuala yote ya afya. Je, bila kushirikisha kaunti katika mazungumzo ama ahadi kama zile, huoni kwamba hii itakuwa kuwahadaa wananchi na vile vile hata serikali za kaunti ambazo zitakuwa na ugumu na jukumu la kutoa bima kwa wazazi kina mama ambao wamejifungua?
Naam, afya ikawa kwamba ni sekta muhimu sana, na hivi majuzi wakati madaktari walivyogoma ndo labda ni sekta ambayo ilipewa kipaumbele sana, na ndivyo sasa ikawa ni jambo ambalo wanaendelea kulidadisi katika yale malumbano ambayo tunaona sasa, na nadhani ni mwanzo tu, hatujafika kwa siasa dhati ambayo najua itakuwa ni malumbano makubwa kushinda vile tunavyoona sasa. Lakini afya ni jambo muhimu kwa sababu ndo linalokera mtu wa kawaida, hususan mtu ambaye ana uhafifu katika upato wake. Kumbuka kwamba wapiga kura wengi ni wale ambao wana uchochole hapa nchini. Kwa hivyo kuwakimu kiafya ikawa ni muhimu na ni jambo ambalo linawaridhia sana katika hali yao ya kila siku. Kumbuka, na lazima tuelewe kama Wakenya, wakati wa kura ni wakati wa kuandika mkataba. Mkataba ukawa ni ahadi. Kwa hivyo ni wakati wa kuweka ahadi, si wakati wa kutimiza. Ahadi zikawa wakati baada ya kipindi cha kidemokrasia ambao ni miaka 5, kuna marudio ya kuchunguza, je, ahadi zilikiukwa ama kuna zilitimizwa ama kuna matatizo gani yakafanya ahadi hizo zisiweze kutimizwa.
Zilitimizwa
Kwa hivyo hakuna jambo ambalo ni geni. Tuseme kwamba maisha yataendelea vile vile. Ikawa kwamba mtu akisema atakufanyia jambo fulani, anaweza kutimiza ama hawezi kutimiza.
ama asitimize?
Huwezi wewe kumshtaki Bwana Raila ikiwa siku 90 maisha yatakuwa hata ndo gharama imeenda juu zaidi.
Magumu.
Kwa mfano janga la njaa likija na mvua isinyeshe, siku 90 haliwezekani kwamba siku hizo maisha yatageuka.
Maisha yataimarika.
Na kumbuka maisha kugeuka, anaongea kwa ujumla. Je, wewe kama binafsi, kama una mkopo wako hujaulipa, Bwana Raila atakuja kukulipia?
Naam.
Hawezi. Nyumba yako itauzwa, gari lako litashikwa liuzwe na madalali kwa sababu hujalipa. Maisha yako yakazidi kuwa mabaya kwa sababu ya hali ya maisha yako. Kwa hivyo ni vigumu kwa mwanasiasa kukuambia wewe maisha yako yatageuka ndani ya siku fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajui maisha yako yako vipi. Lakini kuna ile ujumla kwamba maisha yako yatageuka ama hali ya afya itaboreka kwa sababu ya mikakati atakayoweka. Ndio ikawa kuna urahisi zaidi kuweka zile ahadi kwa sasa, kwa sababu ni semi za kisiasa. Lakini kutoka hapo wakati wa kutimiza, changamoto ni nyingi. Kumbuka mambo anayoongea hawaongei kuhusu uwekaji rasilimali, investment. Sasa wao wanaongeza recurrent budget, ambapo juzi tulikuwa na mjadala kama huu wa vile ambavyo pesa za mishahara katika umma ziko juu sana, lazima tupunguze, tufute watu kwa sababu hatuwezi kumudu mishahara. Ili hali leo maongezi Ni kutumia pesa badala kutuambia vile pesa zitakavyotumika, ili mradi kwamba kuwe na ile development, pesa zije ziwe zaidi, kwa sababu kama pesa zote tunazozipeana itakuwa ni kutumia kutumia kutumia, inakuwa vigumu maisha kuwa bora. Lakini kuna semi hizi kwa sababu lazima zisemwe wakati huu wa siasa.
Wakati wa kampeni.
Mtu ambaye atazombea, atazembea ama ataumia, ikani mimi mpiga kura na wewe mpiga kura, lazima tujue tunaambiwa vipi na jambo gani tulichagua ile la ukweli na si la ukweli.
Bila shaka. Bwana Gitungo, mara nyingi wanasiasa wakitoa ahadi zao wanasahau kwamba huwa Wakenya siku hizi wameerevuka na wanakumbuka baadhi ya ahadi zilizotolewa miaka iliyotangulia ambapo kulikuwa na uchaguzi mkuu kama hivi ambavyo tunaelekea. Ni kitu gani unahisi mwananchi anastahili kuwa mwangalifu nacho kwa hivi sasa kama mashirika ya kijamii?
Na ndiposa nasema kama ahadi ambazo zinazotolewa wakati huu, swali si nani alitoa kwanza ama wa mwisho, swali ni je, ni nani atakayeaminika? Kwa sababu tangu tulipopewa uhuru nchi hii manifesto zimekuwepo, na ndiposa nikasema nilipoanza, vyama vya kisiasa havijawajibikia wananchi vilivyo, kwa sababu hati hizi zimekuwa tu ni hati za kisiasa, hizi manifesto, kwa sababu zitatolewa tu kuwachangamsha wananchi, kuleta msisimko, lakini baadaye hazitatekelezwa. Zimekuwa tu wanasiasa watazizungumzia, wasomi ambao wanaegemea katika mirengo ya kisiasa watazungumzia zile manifesto katika magazeti, lakini mwishowe zile manifesto zitabaki tasa. Kwa hivyo wananchi wanapoenda kuchagua wanasiasa, viongozi katika Agasti 8, wanafaa waangalie rekodi za wanasiasa hawa, kwa sababu wengi wao tumekuwa na wao katika vyeo fulani fulani na tumejua kile ambacho wanaweza fanya na kile ambacho hawawezi fanya. Kwa hivyo wananchi wanafaa waangalie rekodi za hawa watu wakati ambapo walikuwa katika uongozi, ama wale walio uongozini wamefanya nini kufikia sasa.
Na kwa kumalizia tu natoa shukrani kwa nyie kuchangia katika mijadala yetu, lakini maoni yenu ya mwisho tu kuhusiana na hisia ambazo zinaendelea hivi sasa. Wakati kiongozi mmoja anaposema kwamba sisi tulikuwa wa kwanza kutangaza jambo fulani, halafu mwingine aseme kwamba nyinyi ni warongo, nyinyi mnatuiga tu, maanake hamna mpangilio. Unaona kwamba katika siku zilizosalia, na ni chache sana, zinakaribia chini ya siku 60 kabla ya uchaguzi mkuu, unahisi kwamba huu ndio msimamo sasa ambao tutakuwa tukishuhudia baadhi ya viongozi, kwamba mmoja akisema jambo fulani, mwingine anamkejeli, mwingine anamuita kama mtu ambaye hakujipanga katika kampeni yake?
Ndio hali ya siasa na nafikiri ndio malumbano, lakini ni vizuri kufuata vile rais amesema, kuna mipangilio, na kwa hiyo mipangilio nitasema ni kama kuna zile, kama wewe una campaign zile unaweza kama sasa unaleta system mpya, kuna zile ziko like quick wins, yani kitu ambao unaweza kutekeleza kwa haraka. Kuna mpangilio ya mwaka mmoja, ya miaka 2 mpaka miaka 5. Alafu kwa hizi vitu zote ambazo unataka kutekeleza, una zile unajua penye utatoa hii uweke hapa, hii utoe hapa, uweke hapa, ndio watu waanze kuona uzuri wa yani serikali yako.
Serikali yako
Na ndio vile najua Mheshimiwa Raila Odinga akiongea, amekuwa kwa serikali, walikuwa hapo kwa NAK, walijua vile walileta CDF mara moja, na kwa enzi za Nyayo watu walikuwa wanasema na hizi pesa zilikuwa wapi? Mara moja watu wakaanza kuona zile shule zote zilikuwa za matope, kila kitu zinaanza kuwa za bricks na yani na mabati na nini, na hiyo ilikuwa quick win kupata hiyo CDF. Tukaona tena free primary education, unaweza kutoa hii uweke hapa, hii uweke hapa, ujue vile utapanga kwa mipangilio yako, ujue kwamba chini ya siku 90 utaweza kufanya, utatekeleza fulani na ingine utatekeleza kwa sababu kwa hizi miaka 5 mi naweza kusema tu wamefanya SGR, na SGR ni Mombasa Nairobi, mimi wa Busia sasa.
siku fulani ngine fulani. Maswali hayo. Dr. Mugambi, pengine kwako wewe nikuulize, je, unahisi kwamba sasa hivi kwa Jubilee ni rahisi kujiuza kwa kusema yale tuliyotekeleza badala ya yale ambayo tutakayotekeleza?
Nafikiri vyote, kwa sababu ukichukulia yale ambayo umefanya na kwa uhakika na ukweli, useme kwamba mimi nilipendekeza kufanya hili, sikulifanya kwa sababu ya hili. Mimi nilisema kwamba nitafanya hili lakini sikufanya, nimefika nusu, robo na kadhalika, kwa kweli. Lakini useme kwamba baada ya hapa ninaonelea kwamba tunaweza kupiga hatua hizi iwapo tutafanya hivi. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo, na iwe kwa kweli, kwa sababu kama ilivyo, kama ambavyo mwenzangu amesema, wajua wanasiasa bwana, wakati siasa zinavyopigwa, na nakubaliana na wakili Kithi kwamba siasa sasa zikinoga, Wakati ambapo zitakuwa dakika za lala salama, hatutajua ukweli wala uongo, kwa sababu kila mtu atakuwa akitoa ahadi, si huku si huku, na ukweli utapotea kabisa. Sasa ndio unaona watu wanaanza kujificha, oh, nimpigie huyu kwa sababu ni rafiki yangu, kwa sababu ni ndugu yangu, kwa sababu ni wa kutoka kwetu na kadhalika. Kwa hivyo nafikiri serikali zilizopo popote pale, Bwana Nimrod, duniani hukumbwa na matatizo ya kujieleza kwa sababu wanasiasa kote ulimwenguni hutoa ahadi nyingi zaidi kuliko wanavyoweza kutekeleza.
Kuliko yale watakayotimiza.
Kwa hivyo wakati wa kuchaguliwa kwa mara ya pili inakuwa ni tatizo, kwa sababu yale uliyoyapendekeza ni mengi mno, lakini yale ambayo umetekeleza labda ni machache hivi kwamba kuanza kujieleza inakuwa kidogo, inakuwa ni matatizo.
Naam. Maoni yako ya mwisho tu wakili,
Naam.
kwa kumalizia tu
La muhimu nadhani tukubaliane kwamba wakati wa siasa ni wakati wa kugawanya wananchi, na ndo hali ya demokrasia. Demokrasia inaashiri kwamba kwa kipindi cha miaka 5 lazima tupige kura. Wakati wa zoezi hilo kuna watu ambao lazima sisi wananchi tupendelee mtu mmoja na tusimpendelee mtu mwingine, yaani tumpe kura mtu mwingine na mtu mwingine kumbagua.
fulani.
Ikiwa ni hivyo, lazima tutagawanyana. Sasa kile kiwango cha kugawanya kisiwe na hisia za kuwa na sintofahamu ya watu kuumizana, lakini propaganda ambazo tunazisikia zitaendelea mpaka siku ya mwisho ambapo tutachagua mtu.
Naam, kwa kumalizia tu, kwa kumalizia sekunde
Naam.
Nitasema demokrasia huwapatia wananchi viongozi ambao wanawafaa.
kidogo sana, maana yake mwelekezo. Naam,
Ikiwa wezi ndio wanawafaa, hao ndio mtawapata, kwa sababu nyinyi wenyewe ndio ambao mnawachagua. Kwa hivyo ningependa kuambia wananchi watakapokuwa kwenda kuchagua viongozi tarehe 8, wachague viongozi ambao watakaoendeleza nchi hii, viongozi ambao wako na maoni ambayo we mwenyewe kama mwananchi unayo.
uchaguzi. Naam. Bila shaka kwa niaba ya wageni wetu leo nasema shukrani na asante sana kwa kutazama NTVSasa mchana huu wetu, na vile vile kwa kuchangia katika mitandao ya kijamii na vile vile kwa njia ya simu.